Usiniambie Simba nguvu moja, na kueleza hivi kwamba mimi kama mwalimu wa mpira naweza kuwasaidia na nikawapa ushindi. Hata hawa Yanga wanaowasumbua mimi naweza nikawafunga kwa sababu nawajua. Wachezaji wa Simba hiyo iko wazi, hawana morali ya kupambania timu, ni kwa sababu wamekwisha chukua ubingwa mara 4 mfululizo, wamekwisha fika robo fainali mara 3, si umeelewa? Wakiingia uwanjani wanajiona kama wamemaliza yani. Wanaona kila timu wanaokutana nayo ni kama tu wanaenda kucheza, Simba ni jina kubwa, tutashinda tu. Lakini mpira sasa hivi umebadilika. Mpira unataka kujitoa zaidi kwa sababu vilabu vingi vina uwezo wa kusajili wachezaji wazuri, mkaenda kupambana. Kwa hiyo Simba inapoingia uwanjani inakwenda kushindana na wachezaji wazuri kwenye timu zingine. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao wako committed 100%. Sasa ukiwa na wachezaji ambao wao wanaenda tu kwa sababu wanaenda kucheza timu kubwa, hauwezi kupata matokeo. Kwa hiyo na wachezaji ambao niseme watu wanasingizia sio fatiki, sio fatiki, na wachezaji ambao hawana jipya, hawana ubunifu, si umeelewa? Uwezo wao wa kucheza umeisha. Kwa hiyo mwisho wa siku wapo kwenye kudrop. Sawa, Waisha kuwa kwenye piki, hata jiwe ukilirusha juu kuna sehemu litaenda, litageuza, litarudi. Kwa wachezaji wengi wa Simba wapo kwenye turning point ya kufanyaje, ya kuflop. Kwa sasa kama tunaamua kujadili matatizo, tujadili kwenye engo tatu. Yes.
Naam, pengine tunaweza sasa tukasema kwamba wachezaji wanaounda kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamefanya rotation, sasa wamegota, wamefikia mwisho,
Wamefikia mwisho, kwa hiyo wanahitaji kufanya maboresho makubwa sana. Yaani kama mimi ndio mwalimu, ukiniruhusu nianze kuchambua pale, nimebakisha sana wachezaji labda watano. Si umeelewa? Lakini waliobaki wengine wote wapo wanajulikana.
ambao ni kama nani na nani wanabaki.
Yani hata ukiwauliza wenye timu yao wanajua kabisa, wanaona mchezaji wao anapambana, huyu anapambana.
Wa kwanza
Ukimwangalia Aishi Manula anapokuwa kwenye nafasi yake by numbers, umeelewa eh? Obvious lazima utabaki naye. Ukimwangalia mtu kama labda Shomari Kapombe, ukiacha kupata majeruhi, lakini alikuwa yuko vizuri. Ukimwangalia Shabalala alikuwa yupo vizuri. Ukimwangalia Inonga, of course hata kama ndio ana mapungufu, lakini bado unaweza ukaenda naye, si umeelewa eh? Lakini mwisho unaweza ukasema Sako kama anapata wachezaji wazuri wanaomzunguka, si ndio? Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo unajikuta una wachezaji hao tu, lakini waliobaki wengine unaenda nao wapi? Tuko 2022, tunakwenda 2023. Kweli unataka uende na Kagere, unataka uende na Mugalu, unataka uende na Onyango, unataka uende sijui na Mzamiru ambaye kila siku matatizo ni yale yale.
pia kuna usajili ambao umefanyika,
Simba unaona mechi ya juzi tu, mfano mdogo, mechi ya juzi Simba anacheza na Yanga. Simba si tumemzoea anapoitwa Lunyasi, manake mpira wake ni kwenye carpet, anautandaza chini. Na misimu minne wanaoizungumzia Simba iliboresha eneo kubwa la katikati, watu wenye uwezo wa kumiliki mpira. Kwa hiyo Simba mipira yao mikubwa ilikuwa inapita katikati. This time anaenda kucheza na Yanga, Simba anaenda kutumia wachezaji wa pembeni, anatumia sana flanks. Yani anaondoka kwenye
lakini eneo la katikati bado lipo vile vile.
alimiliki mpira, halina uwezo wa kupenetrate, halina uwezo wa kumiliki, halina uwezo wa kuzuia eneo la katikati. Na ndio maana unaona, angalia Yanga wamepata goli, mpira ulikuwa eneo gani?
Kocha
Ni eneo la katikati. Si umeelewa kwamba ni eneo ambalo kwa sasa hivi linavuja, liko wiki. Defensive midfielders hazifanyi kazi yake. Mzamiru wewe ni defensive midfielder, anataka naye akashambulie, aonekane kwamba naye alikuwepo kwenye kutengeneza goli au kwa nini. Mwisho wa siku anapoteza, anashindwa kufanya sasa transition ya kutoka kwake kule alipo kuja kuanza kukaba huku nyuma, si umeelewa? Mwisho wa siku Feitoto anaamua maamuzi yake, uwezo binafsi, anapiga shuti goli. Na hii sio mechi ya kwanza, ni zaidi ya mechi kama 4 mimi naziona za dabi watu wakipopoa goli. Kwa hiyo hayo pia ni madhaifu ya walimu wengine, ukiacha huyu Pablo, kuna walimu wengine pale pia wana madhaifu vile vile ya kutofanyia kazi mapungufu ya timu yao. Goli la 4 linafungwa kwa shuti. Manake mwalimu ama golikipa anafanya kazi gani? Wanafundishana kudive tu. Ndio maana unaambiwa ndio maana hata Manula amefungwa magoli hayo.
lakini ingekuwa Manula watu wangeimba sana.
Na chaongelezo goli 4 au mechi 4, sio goli, sio mechi ya Kakolanya peke yake. Hadi Manula anapigwa mashuti ya mbali. Si umeelewa?
Ndio nasema kulikuwa kuna uvumi kwamba Manula magoli ya mbali, mashuti ya mbali hayawezi, kwamba tatizo sio kwenye upande wa magolikipa.
Sio tatizo, ni mwalimu. Yaani nikwambie kwenye football ukiona mchezaji atoi kile ambacho kinatakiwa kutoka, kosa kubwa anapewa mwalimu, kwa sababu mwalimu ndiye ana kazi ya kumfundisha mchezaji. Mwalimu hafundishi timu. Sisi walimu tunafundisha wachezaji kwamba mimi mchezaji wangu akacheze mfumo huu, Kwa hiyo nikifundisha wachezaji 11, maanake wanakwenda kucheza kwenye mfumo wangu, mwisho wa siku napata matokeo. Kwa hiyo mimi nikiona mchezaji wangu afunge, mimi ndo natakiwa nijue nimfanyeje huyu mpaka afunge. Si umeelewa? Kwa hiyo uwezo kumlaumu moja kwa moja mwalimu nani mchezaji. Kwa hiyo Manula Kakolanya kutofanya vizuri kwenye eneo lile la kupigwa mashuti ya mbali, magoli ya mbali. Kosa namba moja tunaanza kwa mwalimu wa magolikipa, alishindwa kufanyia kazi. Hiki kitu kinajirudia zaidi ya mara 4. Maana yake hata timu nyingine za ligi kuu kama zingestuka mapema na zingekuwa na watu wa kupiga mawe, basi leo wangekuwa wanafungwa magoli mengi sana ya mbali.
Maana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kocha tunaweza kusema kuondoka kwake ni kwa kuonewa.
Yeah, kwa mimi hapa mtazamo wangu nasema ameonewa.
Unaongea hivi ukiwa kama kocha ama
Alitakiwa, naongea hivi nikiwa kama mwalimu wa mpira kwa sababu naiangalia na timu yenyewe. Kwa mfano ingekuwa Yanga ifanye vizuri, Nabi yeye ndo amehusika kwenye kurecruit wachezaji, automatically timu haifanyi vizuri, mwalimu tunakufaya. Sasa mwalimu, mimi nimeikuta timu, nilitakiwa baada ya haya mapungufu yaliyotokea msimu huu, sasa tunakwenda kufanya maboresho. Mimi kama mwalimu natoa ripoti yangu, bwana mchezaji 1, 2, 3 amenikwamisha kutengeneza mifumo yangu ili niweze kupata ushindi. Kwa hiyo mkinibadilishia hawa, nileteni mbadala 1, 2, 3, mimi nawapa hizo objective ambazo mmejiwekea. Sasa wewe unataka nifike robo finali, nifike kombe la finali, kombe la Afrika, alafu unaenda na kina nanio? Si umeelewa?
akina nani?
Unaenda na wachezaji kama hao ambao wako nao pale. Hauwezi. Waangalie timu zilizocheza finali, angalia timu zilizocheza finali kombe la Afrika. Nenda kaangalie klabu bingwa. Ni quality kubwa sana kuanzia mwalimu mpaka mchezaji, ni quality ya juu sana. Sasa wale ndio wachezaji ambao sisi tunataka tuje tukompete kama kweli ndoto zetu kufika kule.
Tunaweza tukaona klabu yoyote hapa nchini ikifikia level za kufanya sajili za maana kwenye upande wa benchi la ufundi. Tunaweza tukamshuhudia Pitso Mosimane hapa.
Sio swala kuusajili tu. Usikalili kwamba kocha akishakuwa mzuri huko ndo atakuwa mzuri na hapa. Sawa? Kusajili ni kama gambo, ni kama unacheza kamari, si ndio? Kwamba unaleta mtu lakini uhakika 100% unakuwa una. Si umeelewa? Cha msingi ni kuangalia aina ya ligi uliyokuwa nayo. Ni mwalimu gani anaweza ligi za aina hii? Ni mchezaji gani anaweza kucheza mpira wa aina hii? Sio unasajili sajili tu mwalimu, unasajili sajili tu mchezaji. Ndio maana tunakwama. Umeelewa? Hata ukiangalia Pablo, yeye amefundisha mpira Ulaya, si ndio? Hatukatai, ana CV kubwa, lakini huu mpira wetu wa Afrika anaujua? Unajua Afrika tuna mpira wetu fulani hivi. Sume Ulaya, angalia Ulaya, kuna mtu akiutazama mpira wa Ulaya sasa mpira ni mwepesi, kwa sababu Ulaya asilimia kubwa wanakaba kwenye njia.
Huo mpira unaozungumzia wa nje ya uwanja, lakini
Na kueleza wa ndani, mimi siwezi kuongelea nje ya uwanja wakati mimi mwalimu, naongelea mpira wa ndani. Nakwambia hivi, Ulaya wenzetu wanakaba nafasi, mchezaji anacheza kwenye nafasi kulingana na majukumu aliyopewa. Umkuti tu mara katoka huku, kakimbilia huku anafuata mpira, hauwezi ukakuta hiyo biashara. Ila huku Afrika kuna muda unaambiwa Mayele asitembee. Kwa hapo hata mifumo unaweka pembeni kwamba mimi nimeambiwa huyu asitembee, akifunga huyu lawama zinabaki kwa kwangu. Si umeelewa? Sasa lazima ulete mwalimu ambaye anajua vizuri mpira wa Afrika.
tumeliona hilo kwa Inonga.
Sasa huwezi ukawa beki wa mchezaji mmoja, kukaba mchezaji mmoja tu afu timu zingine zikija zinakufunga. Hakuna beki wa aina hiyo. Ndio maana nasema hayo ni mapungufu. Ni mchezaji mzuri lakini ana mapungufu. Akikutana na mwalimu mzuri akamuelekeza, anaweza kuwa mchezaji mzuri lakini ana mapungufu. Alafu anacheza sana na jukwaa.
Na pengine ukiwa kama mdau sasa na upo kwenye sekta ya ualimu wa mpira, ni moja kati ya kiungo muhimu zaidi kwenye soka, kwenye ukuaji wa soka hapa nchini. Pengine klabu ya wekundu wa Msimbazi ilitakiwa ifanye nini haswa badala ya kumfukuza kocha? Pengine kipi kitakiwa kifanyike?
Nimesha kueleza na labda unataka tu turudie, lakini nimekwisha kueleza kwamba tunaelekea mwisho wa msimu, tunaanza msimu upya. Watafute kocha ambaye anajua vizuri ligi ya Afrika, mipira ya Afrika, sawa? Ligi ya Tanzania kama haijui, apelekewe profile ya ligi ya Tanzania, vilabu vya Tanzania, aina ya uchezaji wake ukoje. Baada ya hapo sasa, mwalimu ana utafsiri au anatafsiri hayo mambo kwenye picha, kwenye lugha ya picha, Kwa maana kujua mchezaji gani sasa nikienda kusajili ataweza kunigea matokeo kulingana na hii ligi niliyoambiwa nakwenda kufundisha. Kwa hiyo mwalimu lazima ujue ligi unaenda kufundisha na aina ya wachezaji unaenda kuwafundisha ni wa aina gani. Mwisho wa siku hapo watakuja kufanikiwa. Wakishindwa zaidi, sisi wengine tumesoma tupo. Wakitangaza nafasi tunaweza kwenda kuwasaidia kwa nia njema tu. Watu wengi wanaamini kwa sababu bwana wewe ukienda ukipata timu nyingine itakuwaje ukikutana na Yanga? Mimi nitaifunga. Mimi mwalimu wa mpira, ukinipa timu yako ikutana na Yanga naifunga kwa sababu naijua. Kwa sababu naijua.
Naam, pengine kwa kumalizia, zikitoka nafasi wanaohitaji kupeleka CV kwa ajili ya nafasi ya ualimu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, pengine tutashuhudia Mwalimu Jimmy Kindoki akiweza kupeleka CV yake.
Naomba Inshallah ikitoka nafasi nitakwenda kuomba. Nitakwenda kuomba kwa sababu najiamini, naujua mpira wa Tanzania, najua mpira wa Afrika, najua mashabiki wanapenda nini, najua ili ushindi unatakiwa upite wapi.
Simba nguvu moja.
Naweza kuwasaidia. Usiniambie Simba nguvu moja, na kueleza hivi kwamba mimi kama mwalimu wa mpira naweza kuwasaidia na nikawapa ushindi. Hata hawa Yanga wanaowasumbua mimi naweza nikawafunga kwa sababu nawajua.
Ndio. Basi tumalizie Simba nguvu moja.
Ewa, ngoja niwahi kidogo.